Karibu mtazamaji, tunazamia moja kwa moja sehemu ya Bunge la Mwananchi kama nilivyokuahidi hapo awali, na tutakuwa tunaangazia masala ya uchaguzi hususan katika chaguzi ndogo kwenye maeneo mbalimbali ambazo zimeratibiwa kufanyika mwezi Novemba, na pia katika kuangazia utayari wa wapiga kura. Kumbuka zoezi la kusajili wapiga kura linafanyika mwishoni mwa mwezi huu. Je, vijana hususan wamejitayarishaje katika kujisajili kama wapiga kura na kuhusika katika haki hiyo ya kidemokrasia? Na moja kwa moja navuka hadi katika eneo bunge la Ugunja ambapo kama nilivyokuarifu awali mwenzangu Bramwell Bwire amekita kambi huko na yupo tayari kufanya kikao na bunge la wananchi wa Unguja ama Ugunja samahani, kuweza kutujuza wamejiandaa vipi kwa chaguzi ndogo inayokuja na pia wagombea wapo tayari na matarajio yao hususan kwa jumla ni yapi kuhusiana na uchaguzi huo mdogo. Na nikupatie usukani moja kwa moja Bramwell Bwire, sijui Ugunja inakupelekaje? Nafikiri wakazi watakuwa wanajihusisha zaidi kwenye mazungumzo na kutueleza matarajio yao, lakini wewe binafsi unahisije ukiwa unaungana na wakazi wa Ugunja?
Shukran sana Hadia, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba tuko hapa katika bunge la wananchi hapa Ugunja. Hapa ni katikati mwa mji wa Ugunja. Kumbuka kwamba bunge hili ama eneo hili la Ugunja lilipata hii by election ama uchaguzi mdogo baada ya aliyekuwa mbunge hapa James Opiyo Wandayi kuweza kuchaguliwa ama kuteuliwa kuwa waziri wa kawi na petroli humu nchini. Na hapa leo nimefika, idadi kubwa ya wenyeji ambao wako hapa inaonyesha ile tamanio ama subirio walilonalo kuhusiana na uchaguzi huu mdogo. Nimepewa hapa fimbo ya chama cha ODM, ishara tosha kwamba uchaguzi mdogo ama ule mchujo wa ODM utafanyika siku ya Ijumaa wiki ijayo. Na kumbuka kwamba uchaguzi ule mdogo wa ODM, wengi wanavyobashiri wanasema kwamba atakayeteuliwa pale kama kupeperusha bendera ya chama cha ODM huenda ndiye atakuwa anaibuka kidedea kwenye uchaguzi huo mkubwa ambao utakuwa unaandaliwa tarehe 27 Novemba. Uchaguzi huu wa Ugunja ama uchaguzi mdogo wa mchujo wa chama cha ODM umevutia wagombea watatu. Mgombea wa kwanza akiwa ni Moses Omondi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa hazina ya CDF hapa Ugunja tangia mwaka 2000, meneja wa CDF, meneja wa eneo bunge hili la Ugunja tangia mwaka 2013, Moses Omondi. Kisha kuna mfanyabiashara Joseph Alur Otieno aliwahi kugombea kiti hiki mwaka 2013. Kisha kuna ule mhandisi ama engineer ZB wanavyomuita wenyewe Frederick Owino, vile vile yupo katika kinyang'anyiro hiki. Kwa hivyo hapa nitaangazia sana ule uchaguzi mdogo ama mchaguzi wa mchujo wa chama cha ODM. Lakini kwanza, kabla bunge halijaanza, kabla bunge halijang'oa nanga kuweza kusikia hisia za wakazi, niko hapa na patron wa bunge hili aweze kutukaribisha tu kwa dakika moja, kisha tuweze kufungulia bunge. Karibu sana.
Asante sana na washukuruni nyinyi nyote waandalizi wa kikao hiki haswa KTN. First of all, my name is Nicholas Gwadi and I'll take a short opportunity to introduce the Bunge la Wananchi officials. Remember, this is an organized group that always conduct free and fair discussions based on matters that affect Ugunja. And we have a formal structure. We have the chairman of welfare, Bwana Okoth Nyandere vile anavyojulikana kwenye mtaa, and we have one of the speakers, Roy Timbayard, and we have another speaker anaitwa Patrick Rambula. So those are some of the few officials that we have in Bunge la Wananchi. And we welcome everybody and we thank you for being part of us today.
Asante sana Gwadi, huyo ni patron wa bunge hili la wananchi. Na moja kwa moja sasa tuingie katika mada ya siku ya leo, na naanza na swali rahisi. Tupo hapa na wale wafuasi wa mhandisi ZB Frederick Owino. Tuanze na wewe, jina lako nani na mbona unahisi kwamba ZB anafaa kuwa mbunge wa eneo hili? Utaangalia pale.
Shukran kwa fursa, mtangazaji. Sisi kama wakaji wa Ugunja tumefurahi kuwa na nyinyi hapa na hususan kudadisi swala ya uchaguzi mdogo. My name is Tito Sind. I support Engineer ZB Owino. I support Engineer ZB Owino. His two brothers, Moses Omondi and Otieno Alur, are worthy opponents. The people respected here. Moses has worked for the constituency for 13 years.
He's done some good work with the CS. Aluru is a respected businessman here. He's tried to run in the past for the last 20 years. He's never made it. Now the new kid on the block is Engineer ZB Owino. He's the new kid in the block. Where we sit, we have no problem with Moses, only that we see him as a continuation of the CS tenure. Wandayi did some great work. Right now, he's left the constituency to serve Kenyans in a higher calling. We beseech him to focus on his work as a CS for the Republic of Kenya. Remember, Wandayi is CS for energy. Energy is one of the huge portfolios in government. If he really wanted Moses and he loves him, there are a lot of positions under his docket to give Moses. Or else, he would have just left Moses to this job. Aluru is a good businessman. He's tried his best. He's a good guy. But remember, he has a history of attempting and not getting to the finish line. So I beseech my brothers to try the new kid on the block, Engineer ZB Owino.
Aha.
Otherwise, it's okay.
Asante. Huyo ni mfuasi wa ZB. Sasa ametajwa sana Moses Omondi. Wanasema kwamba amefanya kazi na waziri Wandayi na kwamba kama waziri aliona Moses anafaa kuwa mbunge, basi angesonga naye katika wizara ya kawi na petroli. Sasa tumpatie nafasi mfuasi wa Moses Omondi ambaye atatufungulia. Na kwanza ni mwanadada hapa. Mama, karibu katika bunge la mwananchi hii leo katika Ugunja. Wanasema kwamba Moses Omondi kama waziri aliona ni mchapakazi, angesonga naye katika wizara ya kawi.
Asanteni sana.
Wewe kama mfuasi wa Moses, maoni yako ni yapi?
Okay, by the name I'm Grace Lelo. I'm from Ugunja constituency. I'm a great supporter of Moses Omondi with the following reasons. First of all, Moses has been working with CS for so long, but he's the one who can manage this Ugunja. Moses is the one who can manage this is Ugunja because he's a sharp guy and always knows all corners of Ugunja. He knows all corners. That's why I'm supporting him, and he's a very keen listener. So you people of Ugunja, what I can say about Moses is that if you give Moses this thing, Moses hana ile wakati ataanza kusema ati ABC. He knows every corner of Ugunja. But with Aluru, he has been vying this seat for so long, but I'm sorry to say that. I'm sorry to say so, I'm sorry to say that. But with ZB, you just give us this chance. It is your time, but the time is very short. I, as Mama, I'm so proud of telling you that Moses is the one I preferred for this seat. Because every corner of Ugunja, whether it is Sigomere or anywhere, Moses knows every corner. Therefore, us as Wamama, we are proud of taking Moses Omondi to the parliament of Ugunja. I will still come back on the floor.
Aha, asante. Sasa tunataka kubadilisha mkondo kidogo kwa sababu hawa watu wa bunge umerealize wanapiga siasa, wanapigia upato wafuasi wao. Tunataka tuweze kuangazia eneo bunge la Ugunja. Hapa kuna vitu kama clan politics. Clan politics, kuna ile miji ambayo watu wametoka, na hapa vile vile kuna maeneo bunge matatu ama wadi tatu. Nazungumzia Ugunja mjini, nazungumzia Sigomere na kuna wadi ya mwisho. Sasa nataka nikupatie wewe nafasi kwanza, chukua hii microphone na utuambie kwamba nini ambacho unahisi kitakuwa cha kuweza kuangaziwa sana wakati ambapo tunaelekea katika hizi uchaguzi. Watu wataangalia nini sana wakati tunaelekea katika uchaguzi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Steven Okoth ama Nyandere. Mimi kitu ya kwanza ningeomba, tunajua vizuri kama watu wa wakaji wa Ugunja, tunajua vizuri tunaenda by election. Na sisi, mimi binafsi kama supporter wa Aluru, mimi kwanza ningeomba ili tukue na kazi rahisi. Mambo ya siasa tunajua vile ilivyo hapa Ugunja. Na saizi vile tunazungumza tuko na watatu vile wenzangu wamezungumza ni ZB Engineer Moses Omondi na Aluru Joseph. Mimi chenye ningeomba tupige siasa ya amani. Juu hata baada ya uchaguzi bado tutabaki wale wale wa Ugunja. Hatutahamisha Ugunja iende Nairobi ama iende popote. Tutakuwa watu wa Ugunja. Sasa mimi ningeomba amani kwa wale wagombeaji wote watatu. Tukue na amani, Tufanye hii nomination yetu kwa amani. Yule ambapo atashinda uchaguzi wa nomination, huyo ndio tutasupport kwa general election.
Aha.
Asante.
Shukrani sana. Sasa tuende kwa mama Mombasa, Mama Chapchap Mombasa. Nataka nikuulize swali moja. Mheshimiwa Opiyo Wandayi, mnasema kwamba amekuwa akifanya kazi nzuri. Labda mnahisi kwamba yule mbunge ambaye atachaguliwa anafaa afanye nini ambacho labda kuendeleza ile legacy ya Mheshimiwa Wandayi?
Basi mimi nikisema jina langu, mimi naitwa Mary Anyango Nyaudo. My nickname is Nyamombasa Chapchap, Ugunja Women Representative, Municipality Modern Market. Mimi nitaongea hivi kama naongea na nguvu, mimi sina wasiwasi kama naongea. Hawa watatu ambao wanataka kuja kwa nomination ya party ya ODM, tuko na Moses Omondi, tuko na James Otieno Aluru, tuko na ZB. Mimi nitasema hivi, mimi kama mama wa Moses Omondi, Omondi ni mwanangu, lakini mimi ni mamake. Mimi na babake tunataka kutoa boma, tuende kwa boma mpya. Yeye angoje kidogo, tukishatoa boma, tumemaliza mambo ya boma, ndio atakuja kujenga kwa boma yao. Alafu tena jambo la pili, mimi sijakataa, sijasema ZB ni mbaya, ZB pia ni mzuri, lakini mimi ningeomba hivi, Sidind Ward, nyinyi kama watu wa Sidind Ward tuliwapatia MP tukasukuma tukasukuma 3 times, ambaye tungeomba saizi mungetusaidia tuende kwa hii mwendo hii, hiyo mwendo ambayo itakuja baadaye tuwe nanyi.
Aya.
Mimi kama Nyamombasa Chapchap, mimi na support Joseph Otieno Aluru. Kwa sababu gani? Mimi kama mama wa soko, mimi nitaomba hivi, Aluru akipita, nitaomba mabuli ambaye wa mama wa biashara, watu wa biashara watakuwa wanatumia kwa soko.
Asante. Haya, tunaendelea vizuri, lakini tulisema kwamba sheria za bunge tusipige makofi, tunagonga tu miguu chini. Sasa nataka kuuliza swali moja kwa hawa watu ambao wamesimama na ni watu wa bunge. Swali langu linakwenda hivi kwamba kufikia sasa eneo bunge hili halijakuwa na mbunge kwa takriban mwaka mmoja. Nini ambacho nyinyi mmekuwa mkikosa kama wakazi wa Ugunja na nini ambacho mngependa kiweze kuzingatiwa wakati tunaenda kwa uchaguzi?
Mi kwa majina naitwa Bernard Duro Wino, napiga kura huko Geda Polling Station. Sasa mi naomba hivi, nikiona Moses Omondi
Tusitaje majina, sema tu nini ambacho mmekuwa mkimiss kama wakazi wa Ugunja kwa mwaka mmoja.
Kwa hizo mwaka zote Wandayi alifanya kazi vizuri kabisa, na kuna vitu zingine alianza kazi lakini alipata kazi ingine juu kama hajamaliza. Sasa mi naomba mwenye anaweza fika hii kazi ni Moses Omondi.
Haya, wacha nikupe nafasi kidogo. Haya, tutulie na hapo, nakuja.
Asanteni sana. Mimi kwa majina, mimi naitwa Collins Denge. Mimi kitu ninaonelea, unajua tangu tukae bila kukuwa na mbunge, tumekuwa kama tumelack representation kwa bunge, legislation na oversight. Sasa hii sisi tungeomba tu, wakati umefika na muda ni kidogo. Sasa tungependa tu mwenye anaweza elewa mambo ya ofisi vile mambo ilikuwa inakaa aendelee.
Asante. Haya, kwa haraka haraka.
Mi naitwa Kennedy Omondi Opondo. Mi naitwa Kennedy Omondi Opondo, natoka Tingare Iwaya, napiga kura polling station Ligala. Mimi kitu nilikuwa naomba hapo Ugunja, tusipige tu kura kwa sababu tunapiga juu ya wave. Tuangalie, tusilazimishwe na kitu. Tuko na watu wenye sisi wenyewe tunaweza chagua, tuko na akili, tuko na macho, tunaweza chagua mtu mwenye tunataka. Tutaki kitu ya kulazimishwa nayo. Kitu ingine ni tuko na mahitaji zetu. Tunataka viongozi ambayo wanajua ground. Sisi wenyewe tuko kwa ground. Tutaki mtu mwenye tunaletewa atuchague huyu. Tunataka mtu mwenye tunaweza chagua sisi wenyewe. Tunataka mtu mwenye anaangalia education. Kuna watu wenye certificate zao ziko shule hadi sasa form 4 wameshindwa kutoa. Badala watu wangetoa hizo bana kubwa, wangetoa hizo certificates wasaidie watoto. Food security tunataka hapa. Tunataka vitu vinasaidia. Tumechoka. Tunataka sisi wenyewe tuachwe tuchague. Na hii nomination tunataka kuonesha watu sisi wananchi tunaweza chagua. Na tukichagua mtu akakataa, tutaonesha dust kwa IEBC.
Haya. Hisia hizo. Acha. Haya, tutulie. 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 Naomba usonge hivi. Haya. Haya, anza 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 anza. Anza.
Asante. Kwa majina naitwa Geoffrey Oduor.
Kwa majina naitwa Geoffrey Oduor kutoka Ugunja CBD. Kwa majina ya mtaa inaitwa Opija. Mimi naweza sema hivi, tangu mbunge wetu tuliyempenda Mr. James Opiyo Wandayi aende kwa serikali kuu ya juu, tumekuwa na shida sana huku na huku. Tumekuwa na problem hapa Ugunja kulinganisha mambo na security. Sasa sisi kama vijana tulikuwa tungependa pale penye Opiyo alikuwa ameacha kazi kama imesimamia, tungeomba hii nafasi yenye imepatikana tuwache Moses aendeleshe hapo nafasi yenye ilikuwa imebaki, kulinganisha na hao wenye wanakuja au hawajui ofisi mzuri.
Hatupigi kampeni sasa, wakati wa kampeni utakuja. Haya. Haya, tuendelee.
Kwa majina naitwa John Brian Ochieng. Napiga kura Ngunya polling station. As a youth, nataka kuongea as a youth. Ya kwanza napigia KTN, asante sana kwa kuja hapa kwa ground kusikiliza maoni za watu. Kwa tukienda kwa nomination ya ODM, kitu ya kwanza kama youth yenye ningependa mtu mwenye amechukua hiyo certificate aweze kutusaidia hapa Ugunja. Kuna activities mingi sana zinafanyika huko Ugenya, ile ya Ochieng David, kama kulipia watoto wa secondary school fees iweze kukuja huko Ugunja pia, ili wazazi wetu waweze kupata hiyo urahisi, na pia wapewe nafasi kwa vijana ili waweze kutoa maoni zao kama sisi. Sasa mimi kenye ningependa kusema ya mwisho, tukienda kwa election, hii by election, tupendane kama vijana na tuchague mtu mwenye atatusaidia kama Moses Omondi.
Haya. Hey, haya. Tunaendelea vizuri, tunakuja kwako, tulia, tunakuja kwako. Tuna muda bado, tunakuja kwako. Mzee, umesema unataka kusema kitu. Haya, hakuna mambo ya kupiga kampeni. Endelea, zungumza.
Halo, mimi kama naitwa Benson Owino Duor, ile kitu mimi nataka kusema, hii by election tunaenda, watu wa Ugunja wamejuana, na hii mambo tulimaliza kitambo.
Endelea.
Ugunja na Ugenya iko tofauti, tuko na boundary. Hii kitu ni ya Ugunja. Asanteni sana.
Hiki kitu ni cha Ugunja. Haya. Haya.
Asante sana. Ni leo hii tunashukuru kwa hii siku ya leo. Tafadhali tukue order kabisa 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 kabisa. Ni siku mzuri sana tukuongelea maneno ya by election yetu ya Ugunja. Ugunja tangu tukose MP wetu aende kwa CS, tumelack sana representation. Sasa tunaomba watu wa Ugunja mchangamke, mnajua vizuri tuko na by election on next week. Naomba watu wakae na imani, watulie, tuende tuchaguzi. Sisi tunajua vizuri tuko na candidate wetu mwenye ni Moses Omondi, ndio tunapenda sana.
Haya. Naomba njoo hapa, songa hapa. Songa hapa. Haya, tutulie. Haya, zungumza.
Nyamaza.
Haya, zungumza.
Kwa majina naitwa Charles Onyango Ongwen kama supporter Mheshimiwa Aluru. Mi nasema hivi, hapa Ugunja kuna shida kubwa sana. Tambo mheshimiwa apande juu, tuko na shida kubwa sana. Mheshimiwa tulimpenda kabisa, lakini saa hii tunaona saa hii tunachagua mpya na mpya tumeshaona. Kama mimi nimeshaona. Asante sana.
Ameshaona mpya. Haya, songa hapa.
My name is Dominic Onyango. I'm a resident of Ugunja here. My name's Dominic Onyango. I'm a resident of Ugunja here. Concerning the coming election that we are going to have recently, or according to our opinion, the people of Ugunja, our main objective, we want Ugunja to move forward because we've been remaining back for a long time because we had no representative in the parliament of Kenya. So this time round, we want leaders who are not being imposed to people. We want leaders who we are selecting by ourselves. We don't want to roll back our democracy in ODM because we want to stop those leaders who are trying to impose leaders to us. We want leaders who are within the CBD of Ugunja here. We don't want leaders who are coming from far end We want leaders who are here to lead us and to take us forward. So my candidate is Joseph Aluru.
Haya. Haya. Wakati ambapo tunamalizia, naomba usogee hapa.
Ha. Okay. Kwa majina naitwa Michael Otieno. Kwa majina naitwa Michael Otieno, mimi ni mkazi hapa Ugunja. Na jambo ambalo mimi nataka kusema ni hii. Kuna swali ambalo tuliulizwa hapa na haikujibiwa mzuri. Kitu ambayo itaangaziwa tukienda kwa hii election. Tunajua mzuri sana kabla Ugunja iletwe kulikuwa na the Greater Ugenya. The Greater Ugenya wabunge wote, the Greater Ugenya wabunge wote wameshatoka pande ile ya river, ile pande nyingine ya Ugenya. Alafu kama vile tulipewa Ugunja, mbunge wa kwanza alikuwa pia Wandayi, alienda Sidindi Ward. Hapa Ugunja Central hatujawahi kuwa represented. Na hii ni kitu ya Ugunja. Hatuwezi chukua mbunge tupeleke Ugenya na Ugenya already kuna mbunge mwingine. Hii kitu inabakia hapa Ugunja, tutapatia mtu wa Ugunja na ni Joseph Otieno Aluru.
Haya. Haya, haya. Bunge oye! Bunge oye! Bunge oye! Naomba tusikizane. Bunge oye! Naomba tusikizane. Tuna dakika 2 kuweza kumaliza. Tusikizane. Bunge oye! Haya, Faruk jo. Faruk jo. Haya, jo. Haya.
Asante sana kwa wabunge wote na KTN TV. Kwa majina naitwa Roy Odhiambo. Mimi ni mkazi wa hapa Ugunja na mimi pia ni mwanabiashara hapa Ugunja. Na leo tumefurahia sana kutembelewa na KTN TV kuona maoni yetu kama wakazi wa Ugunja kuhusiana na election ambayo tuko nayo, by election hapa Ugunja. Sisi hapa kama wanabiashara tumeona kweli kabisa kwamba tumepoteza kwa hiyo muda ambao waziri alichaguliwa kuwa waziri katika Wizara ya Kawi na Mafuta. Sisi tumempoteza sana. Alikuwa yule mchapakazi na alitusaidia sana na alifanya Ugunja ikainuka ikaonekana Kenya mzima. Na kwa hivyo amekuwa na yule jamaa ambaye alikuwa anamsaidia kazi siku zote. Yule jamaa anajulikana kama Moses Omondi. Yeye ni mchapakazi. Tumeona kazi yake mzuri ambayo ameifanya. Kwa hivyo sisi kama wanabiashara wa Ugunja tumesimama nyuma ya Moses Omondi kuhakikisha kwamba amemaliza kazi yule ambaye waziri Wandayi alianzisha. Asanteni.
Haya. Asante. Asante. Naomba tuelewane. Bunge oye! Bunge oye! Bunge oye! Nataka tuelewane. Kwanza tunataka kushukuru kwa huu muda ambao bunge imeweza kutupatia. Tulifika hapa tukaanza bunge hili tukikusudia kwamba wakati ambapo tunaingia katika uchaguzi mchujo wa ODM hapo wiki kesho, basi wajumbe hawa na wakazi wa Ugunja wapate fursa ya kuweza kuzungumzia masuala muhimu ambayo wangependa yaweze kuangaziwa katika eneo bunge hili. Kwa hivyo imekuwa ni mchakato mzuri, mdahalo mzuri ambao tumekuwa na wakazi wa Ugunja kuhusiana na ni nini ambacho wanataka wanapoelekea katika kura za mchujo za ODM wiki kesho na baadaye kuingia katika kura halisi ndogo ya tarehe 27 Novemba. Kwa hivyo kutoka hapa nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanabunge wa Ugunja kwa kuweza kufanikisha mazungumzo haya, kwa kuweza kufanikisha mchakato huu. Wamewacha kazi zao wakakuja kusemezana nasi, kutoa hisia zao kuhusiana na bunge la wananchi, uchaguzi mdogo wa ODM ambao unakuja Ijumaa ya hapo kesho. Wiki kesho moja ukiridhia, tutakuwa papa hapa kuweza kuzungumza na hawa wakazi, kwa sababu itakuwa ni Ijumaa, Alhamisi kisha Ijumaa kutakuwepo na uchaguzi mdogo wa mchujo wa chama cha ODM. Kwa hivyo tutakuwa tunakita kambi hapa Ugunja kuweza kusemezana nao, kuweza tu kujua nini ambacho wamekuwa wakikikosa kwa takriban mwaka mmoja tangia alipoteuliwa James Opiyo Wandayi kuwa kama waziri. Hawajakuwa na mbunge na sasa wana fursa nyingine tena ya kuweza kumchagua mbunge. Kumbuka kwamba Wandayi amehudumu kama mbunge wa pekee Tangu Ugunja iweze kubuniwa mwaka 2012, mwaka 2013 akateuliwa mbunge na hadi sasa amekuwa tu ni mbunge. Wanaelekea kwenye uchaguzi. Wenyewe wanavyosema ni kwamba kuna mirengo kama miwili. Kuna ule mrengo ambao unasema wanataka mabadiliko na kuna ule mrengo unasema kwamba kazi ya Wandayi iweze kukamilika. Uamuzi utakuwa ni wao. Kwa hivyo tokea hapa moja kwa moja narejesha Hadia kwako pale studioni.
Naam, Sadakta, asante mwenzangu Bramwell Bwire kwa hayo. Bila shaka ni hisia nyingi tu kutoka kwa wakazi wa Ugunja, hisia ambazo zinatuashiria kwamba basi masuala ya kampeni na ule wakati wa kampeni umeshika kasi katika eneo bunge hilo, wakiwa wanasubiri kushiriki katika uchaguzi mdogo utakaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba, wakiwa wanaziba lile pengo lililoachwa na Waziri Opiyo Wandayi ambaye sasa hivi ni waziri wa kawi, akiwa ameacha pengo hilo la ubunge katika eneo bunge hilo. Nitakuwa na tathmini hayo na kauli za wakazi wa Ugunja ndani ya muda usiokuwa mrefu. Tayari mgeni wangu ameshawasili studioni, Mule Musawa, ambaye yeye ni mratibu wa kitaifa wa shirika ama muungano wa ELOG, muungano ambao unajumuisha mashirika ya kijamii na pia vile vile mashirika ya kidini katika kuangalia uchaguzi, kuangazia masuala ya demokrasia na ule uhuru wa kupiga kura na pia jinsi ambavyo zoezi hilo huendeshwa si humu nchini Kenya tu, katika mataifa mengine pia kwenye bara la Afrika. Karibu sana Mule. Umesikia hisia za wakazi wa Ugunja, wako tayari kwa uchaguzi kweli?
Na asante kwa kunialika. Wakenya wanataka uchaguzi hata jana.
Lakini sauti za wapiga kura ni zile zile, wanazungumzia zaidi mgombea kuliko yale maswala yanayotaka katika mgombea.
Zile tofauti tofauti zao na hili ni ndio kitu ambayo nataka kama Wakenya tujaribu tufungue ile peji nyingine, kwa sababu kama bado tunazungumzia mambo vile tumekuwa tukizungumza, tumeona ile Gen Z kutoka Gen Z wakuja, matarajio yetu yamekuwa ni kwamba tutabadilisha sura ya na mtazamo wa kura ambazo ama kuendesha siasa ambayo tumefanya.
Mtazamo.
So lakini sasa wale ni Wakenya tu.
Bila shaka. Tutakuwa tunayajadili haya. Tutakuwa tunayajadili hayo na kutathmini iwapo sauti na sura ya mpiga kura wa humu nchini Kenya imebadilika ama ni ile ile. Nitakuwa na kujuza hayo na kuangazia zaidi pia maeneo mengine tukiwa tunaangalia utayari wa wapiga kura. Nitakuwa naungana na mwenzangu Ken Gashuhi kutoka kule kwenye kaunti ya Nakuru atujuze iwapo wapiga kura hususan vijana wapo tayari kukata kura ama watakuwa tu wanataka kulalamika baada ya kura imeshapigwa ikiwa wao wenyewe hawana zile kura. Nitakuwa na kujuza hayo ndani ya muda usio mrefu na kusihi usiende mbali.